Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, ninamshukuru Mungu kwani amekuamsha salama, na hata hivyo tunaendelea kuomba ili upate nguvu zaidi kwa yale yote unayoyafanya, Mungu aweze kuwa kiongozi katika maisha yako. Basi tunaendelea na somo letu linaitwa Mchungaji Jofrey Daudi. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema Ijue fahamu nguvu za maombi ya asubuhi. Fahamu nguvu ya maombi ya asubuhi. Sehemu ya tatu tumeona kwamba jambo la kuzingatia kuwa na neno. Maombi bila kuwa na neno ni kazi bure. Lakini jambo la nne, unapoomba asubuhi, mambo ya kuzingatia. Jambo jingine la nne la kuzingatia katika maombi ya asubuhi na baada ya maombi, jitahidi sana utunze ulimi wako. Ulimi wako umebeba baraka zako, ulimi wako umebeba laana zako. Kwa hiyo pale unapomaliza kuomba asubuhi, jitahidi sana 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 kuchunga ulimi wako. Katika siku yenye masumbufu na pilikapilika ya mambo mengi sana ambayo itakuwa ni siku ya leo, itakuwa ni siku yenye masumbufu na pilikapilika zitakuwa ni nyingi sana. Jitahidi sana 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 kuchunga kinywa chako. Wako adui ameweka watu mbele yako, pengine wa kukwaza, pengine wa kukuletea shida, pengine wa kutukana, pengine wa kunyang'anya, pengine wa kuleta furugu furugu za kila namna. Lakini unapoingia katika siku yako hii leo, jitahidi sana mwambie Mungu, chunga, naomba ulinzi katika kinywa changu ili nisilete shida. Basi ni busara umwambie Mungu, Bwana hawe mlinzi katika kinywa chako, usijikwae kwa maneno mahali popote, mahali popote. Wengine wamejaza sana maneno mengi, wanaongea wanaongea, lakini mwambie Mungu, nisaidie sana hata nisijikwae kupitia kinywa changu. Utaiona siku yako inakuwa. Zaburi 141 mstari wa 3 anasema, He Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Mwambie Mungu katika siku ya leo, ikiwa asubuhi haujaenda kazini, haujaenda kwenye shughuli zako, haujaenda kwenye mapambano yako ya kutafuta mlo wa siku na mkate wa siku, mwambie Bwana, linda kinywa changu. Inawezekana ni ndani ya familia, anaweza akatokea maneno, mwambie Bwana, linda kinywa changu, na utaona tu mambo yakitokea. Jitahidi pengine kuwa kimya, gaziba zako na hasira zako zishushe, alafu utaona mambo yanaenda vizuri. Basi siku ya leo asubuhi pia ninaomba niombe Mungu ili Mungu akusaidie kinywa chako kisiwe na ghadhabu. Hebu tuombe. Baba yangu, nakushukuru sana kwa ajili ya huyu mtazamaji anayeniangalia, pengine ndiye ameamka asubuhi na kuiangazia siku yake. Bwana msaidie, mpe mafuta, pake mafuta mabichi, ukamuonekanie na kumuongoza. Bwana Yesu, weka mlinzi katika kinywa chake, weka mlinzi katika kinywa chake. Yako maneno ya hasira, yako maneno ya uchonganishi, yako maneno ya chuki, yako maneno ya kuleta vikwazo, lakini Baba ukawe mlinzi katika kinywa chake. Bwana, naenda kinyume na roho zote za uchonganishi na mamlaka na nguvu zote na kila ila zote zinazokuja na kupandikizwa na adui zipate kukatika na kuvunjwa kwa jina lako Yesu. Baba, ukampe hekima, ukampe maarifa, ukampe shauku ya kuweza kuiona siku yake ikiwa njema leo. Huyu anayeenda kwenye majukumu mbalimbali, Bwana, wako wanaosafiri, wengine ni wanaendesha vyombo vya moto, wengine wanatembea na miguu yao, wengine wanakimbia kwenda kwenye majukumu, wengine wako madhabahuni, watumishi wa Mungu. Baba, ukawajaze ulinzi wako katika ulimi wao na kuwaonekania. Ninaomba haya ni katika jina lako Yesu Kristo Mfalme. Baba, naomba na kushukuru, amen. Basi nakuombea kwa ajili wewe unayeumwa, pengine uko kitandani unaisikia sauti, pengine unanitazama, basi hebu tuombe. Shika unapoumwa, kama ni mgongo, ni kiuno, ni shika popote panapoumwa, niombe pamoja nawe. Baba yangu, namleta mjoli wako ukamwangazie nuru yako. Naenda kinyume na magonjwa yanayomsumbua, maumivu ya kichwa, maumivu ya macho, tumbo, masikio, kiuno, Mgongo, miguu kuwaka moto, vipate kushindwa katika jina lako Yesu. Nachomoa mishale ya adui kuanzia sasa. Nachomoa mishale ya adui kuanzia sasa. Nachomoa mishale ya wachawi kuanzia sasa. Madawa ya kutegwa na kurushwa kuanzia sasa yakanyaushwe kwa jina lako Yesu na damu yako Yesu. Bwana, ukamfunike kwa damu yako Yesu, akawe na ushuhuda mwema kuanzia sasa. Bwana, akaweze kusimama, akaweze kutembea, akafanya kila shughuli. Ninaomba haya kupitia jina lako Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amen. Jioni ya leo ni asubuhi njema ya leo kabisa, lakini kabla ijawa jioni, Mungu atakutendea makuu. Nikutakie siku njema, Mungu akubariki sana.